Nitumie nafasi hii kujulisha umma kuhusiana na meli ya New Victoria hapa kazi tu, maarufu kama Malkia wa Ziwa Victoria. Kama mnavyofahamu ni kwamba meli hii imesimama siku ya Jumamosi tarehe 25 kufuatia matengenezo ya kawaida ya mwaka ambayo yamefanyika kuanzia Jumamosi iliyopita. Kuanzia Jumamosi ya tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka huu, na tunategemea leo Ijumaa yatakamilika na baadaye tutafuata taratibu za kawaida za kumwona mdhibiti kwa maana ya TASAC ili kuweza kupata ruhusa ya kuanza kuendelea na kutoa huduma katika safari zetu za kawaida za kati ya bandari ya Mwanza, Kemondo, hali kadhalika bandari ya Bukoba. Hii meli ndio usafiri tegemezi kwa njia ya maji kati ya miji bandari ya Mwanza, mji mdogo bandari wa Kemondo, hali kadhalika mji bandari wa Bukoba. Kwa hiyo kwanza sisi kama wasafirishaji tunaumia kuona kwamba chombo hakiko majini, lakini tunaumia vile vile kwa sababu tunafahamu kwamba kuna jamii kubwa ya wafanyabiashara, hali kadhalika wasafiri wa kawaida ambao wamekuwa wakitegemea chombo hiki kwa usafiri ambao ni mzuri zaidi kati ya sehemu nilizozitaja. Lakini lazima tufuate taratibu za uendeshaji wa vyombo hivi. Hasara ambayo tumeipata au kutotoa huduma hakuwezi kuwa sawa na kufuata taratibu za uendeshaji wa vyombo. Kwa hiyo tulichokifanya sasa hivi ni jambo ambalo ni la kikanuni, ni jambo ambalo ni la kiusalama, ni jambo ambalo ni la kufuata utaratibu kwamba chombo chochote cha maji katika kipindi cha mwaka mmoja lazima kifanyiwe ukaguzi na kifanyiwe matengenezo madogo madogo ambayo yatahakikisha usalama wa chombo, abiria na mali nyingine ambazo zinasafirishwa ziko vizuri. Lakini ninachotaka kuambia wateja wetu, wadau wetu na umma kwa ujumla ni kwamba siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 huduma zitaanza kama kawaida. Meli itaanza safari kutoka bandari ya Mwanza kupitia bandari ya Kemondo kuelekea bandari ya Bukoba. Kwa hiyo wale wadau wote wa usafirishaji wa mizigo na abiria tunawakaribisha waje kuendelea kutumia chombo hiki ambacho kama mnavyoweza kukiona kimepakwa mpaka rangi, kinang'aa na kinapendeza kweli kweli, na kinarudi kikiwa imara, kinarudi kikiwa katika hali nzuri zaidi. Na tumetumia pia muda huu wa matengenezo sisi timu ya masoko kukaa na watoa huduma na kufanyiana mafunzo, kufanya mafunzo ya ndani namna bora ya kuboresha huduma zetu. Kwa hiyo tunarudi kwenye huduma, si tu kwamba chombo kinang'aa kama kinavyoonekana, lakini hata huduma zetu tunarudi zikiwa zimeboreshwa kuanzia pale tulipoishia. Kwa hiyo niwatake wateja wetu na umma kwa ujumla waendelee kuviamini vyombo vyetu na waje kufurahia huduma nzuri. Wakati mwingine ndani kunakuwa kuna viti vimeteguka kidogo, viti vimeharibika kidogo, uweke viti vizuri, kuna mitambo iangalie. Lakini vile vile hii meli wakati mwingine inatakiwa kupakwa rangi ili irudi kwenye mng'ao wake na muonekano wake mzuri. Wakati mwingine hata vile vifaa vyetu vya burudani mle ndani vinakuwa vimeharibika kidogo. Kwa hiyo unahitaji muda wa kukaa na kuvirekebisha ili ubora wa huduma yako usishuke chini, uendelee kuwa pale pale. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tunavyoanza kutoa huduma siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2025, ile burudani yetu ya muziki, rumba letu liko pale pale, huduma ya chakula iko pale pale, huduma ya malazi mazuri iko pale pale, huduma ya kusafirisha mizigo iko pale pale. Nichukue nafasi hii kuwaomba wadau wetu wote, wateja, wasafirishaji wa mizigo waje kutumia huduma za New Victoria hapa kazi tu, maarufu kama Malkia wa Ziwa Victoria.